Hakika Zuchu anapitia mambo mengi sana, na moja kwa moja kupitia Instagram leo nimekutana na comment mbalimbali ambazo watu wanamshauri Zuchu kwamba achague jambo moja, aidha achague aende na Diamond Platnumz au aachane na Diamond Platnumz na akili yake yote iweze ikafocus kwenye muziki. Hilo ndio jambo ambalo watu wengi sana wanamshauri Zuchu kupitia Instagram, na haya yote ni baada ya matusi pamoja na vitu mbalimbali ambavyo Zuchu amekutana navyo kuanzia jana, baada tu ya kuanza kugombana na Gigy Money, lakini pia kuanza kugombana na Mange Kimambi. Unajua Mange ana kawaida ya kugombana na wanawake wote ambao wanadate na Diamond Platnumz. Kwanza kabisa alianza kugombana na Wema Sepetu, amekuja kugombana na Zari na akaja kugombana na Tanasha Donna, lakini leo hii ikawa ni zamu ya Zuchu pamoja na Mange Kimambi. Hilo ni jambo ambalo tumeliona, na moja kwa moja watu wengi wanasema Zuchu itabidi akae kimya kwa sababu hawezi kabisa kugombana na Mange Kimambi. Unajua ukideti na Diamond Platnumz ukubali kabisa matusi, ukubali dharau na vitu kama hivyo. Kwa mfano tuliona kwa Tanasha Donna kipindi kile alikuwa hapatani kabisa na familia ya Diamond Platnumz, lakini pia mashabiki na wenyewe walikuwa hawampendi Tanasha, na moja kwa moja tumeona kwa Zari namna ambavyo Zari alikuwa anagombana kila siku na Mange, wanarushana matusi hadi kipindi kile Zari pamoja na Mange wanatukaniana hadi watoto zao. Hilo ni jambo ambalo kikweli kabisa lilikuwa si zuri. Sasa moja kwa moja watu wanasema Diamond Platnumz atamchezea Zuchu, hivyo Zuchu itabidi akae makini sana katika kuhakikisha kwamba aidha anamchagua Diamond Platnumz au anachagua muziki. Sasa leo hii moja kwa moja kuna comments mbalimbali ambazo tumezipata hapa chini. Watu wanamshauri Diamond Platnumz kwamba Diamond itabidi aweze kumbembeleza Zuchu kwa sababu kwa matusi ambayo amekutana nayo jana, mambo yote ambayo amekutana nayo jana Zuchu kutoka kwa Gigy Money pamoja na Mange Kimambi, itabidi Diamond Platnumz aweze kumnyamazisha Zuchu kwa sababu Zuchu bado ni mdogo, lakini pia Zuchu inaonekana kifua chake akiwezi kustahimili matusi haya ambayo amekutana nayo siku ya jana. Hivyo watu wengi wanamshauri Diamond Platnumz itabidi akae chini na mpenzi wake na aweze kumbembeleza. Hilo ndio jambo ambalo watu wanamshauri Diamond Platnumz kwa sasa hivi, kwa sababu Zuchu baada ya mambo yote haya kupitia Instagram alikimbia moja kwa moja na akafuta posti zote zile ambazo aliziposti kwa hasira jana, akimtukana Mange, lakini pia akimwandikia Gigy Money na vitu kama hivyo. Moja kwa moja Zuchu alizifuta, na watu wanasema hali yake sasa hivi pengine inaweza ikawa si nzuri. Hivyo Diamond Platnumz itabidi akae chini na Zuchu na aweze kumwelekeza kwamba afanye hivi na hivi, at least Zuchu aweze kupata moyo na aweze kufarijika kidogo, kwa sababu kiukweli kabisa mpaka sasa hivi sijaona mtu ambaye yuko upande wa Zuchu. Mashabiki wote wanaanza kumsema Zuchu vibaya, lakini pia Gigy Money ndo hivyo amemtukana Zuchu, lakini pia bila kusahau Mange Kimambi bado anaendelea kuposti maovu kuhusiana na Zuchu. Kiukweli kabisa hali yake si shwari, hivyo Diamond Platnumz itabidi ajitokeze na kumpa pole Zuchu Zuchura. Nikushukuru sana, hapo chini andika komenti yako na uweze kuniambia uko timu gani, uko timu Zuchu au timu Mange Kimambi, bila kusahau timu Gigy Money. Nikushukuru sana na nikutakie siku njema.